Tukizungumza wizi, sio tunamzungumza tu anayekamata kuku mtaani akapate pesa ya unga. Hatumzungumzi tu anayekata koroboi la mtu kwa sababu anataka akachemshe. Hatumzungumzi tu anayeng'oa miogo ya mtu akapate kuuza. Tukimzungumza mwizi, tunamzungumza mpaka anayeiba kisayansi, na yeye ni mwizi kwa nafasi yoyote atakayokuwa. Maadamu ni mwizi, anazichukua pesa kwa njia ya wizi, aelewe mtu huyo moto unamsubiri, kwa sababu sasa hivi kumkata mkono hatuwezi. Wakati mwingine anayeiba ana nafasi kubwa, unamkamataje umkate mkono? Lakini aelewe ma yaakuluna fi butunihim illa nara, wizi wanaoiba icho wanachokila Mungu anahisabu wanakula moto. Kwa sababu gani? Hicho wanachokiiba kitawapelekea kwenda motoni, na motoni laisa lahum taamun illa min dhari'in, chakula chao ni miba, moto wa Jahannam. Kwa hivyo anazungumza hivyo Subhanahu wa ta'ala, njia yoyote ya haramu isitumike kula mali baina yetu, kasariqati, kama wizi, walkhiana, kufanya khiana. Umepewa ofisi, umepewa kampuni, umepewa wizara, umepewa idara, umepewa ukurugenzi, umepewa ualimu mkuu. Ukiiba, elewa, wallahi unawaibia Wazanzibari wote, na wallahi siku ya Kiyama utakuja kuwa muflis. Wewe leo tumia, wewe leo somesha wanao kwa pesa za wizi, usiwasomeshe Tanzania, wacha wende huko Ulaya, alafu warudi waje kuwa wao wako juu kuliko sie tunaosoma kijito upele. We si unatuibia, iba, lakini ujue wallahi thumma wallahi, elewa unachokiiba kitakupeleka motoni. Wallahi nakwambia hivi kwa kukupenda, wala sikuchukii, sina shida ya mapembe yako wala sina shida ya boflo yako, lakini wallahi napenda upate radhi za Mola wako. Kama utachukia basi, lakini wallahi thumma wallahi mimi nakutakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usije ukafanya khiana, chukua kile kilicho halali yako, ndicho alichokupa Mola wako. Kama unajenga, jenga kwa hicho. Walghasbi, watu wasinyang'anye, ni haramu kunyang'anya. Wariba, jamani, muamala wa riba ni kuliana mali kwa njia zisizofaa, haramu. Walqimar, kucheza kamari, iwe tombola, iwe biko, iwe vyovyote, tatumzuka, zote hizo ni haramu na mwenye kucheza motoni. Hilo lijulikane kabisa. Hayo majina yasikubabaishe, tombola, biko, tatumzuka, sijui wewe itakuwa jina lolote utakalolitaka, hata ikiitwa Firdausi, maadamu ni kamari, ukila utakwenda motoni. Eti siku hizi kwa sababu kuna mchezo wa kamari, watu wanahisi kuna pesa, mpaka Waislamu wanavaa na mabaibui na manikabu, na washauri watu wacheze kwamba biko mshiko nje nje. Wewe umevaa nguo za Kiislamu alafu unasema upumbavu kama huo? We Muislamu gani wewe? Haramu Waislamu, haramu. Iwe biko, tatu mzuka, tombola, sijui wadudu gani. Anatuharamishia Mwenyezi Mungu, eh? Anasema hivyo katika aya, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijisun min amali shaitani, yote ni uchafu na hayo ni katika matendo ya sheitani. Kwa hivyo anayecheza biko ni sheitani, anayechezesha sheitani, anayecheza tatumzuka sheitani, kwa sababu yote ni makamari. Na Mwenyezi Mungu anatuambia min amali ashaitani, Agizo lililokuja lipi? Fajitanibuhu. Hayo ni mambo ya kukaa mbali nayo Waislamu. Tunauzungumza Uislamu na Waislamu, hatutaki kuzibatilisha kampuni za watu. Sisi Waislamu, yanaitwa majina hayo si lolote si chochote. Wasiokuwa Waislamu sio anaozungumza nao Allah. Tunawazungumza Waislamu.